Baba, mama, namna unavyomwandaa mwanao. Lakini kumbuka mpango wetu wa awamu ya pili ni kujenga uchumi wa viwanda, na naambiwa hisabati ni mama wa sayansi, malkia wa sayansi na teknolojia, haikwepeki kwa namna yoyote ile. Studioni basi naye Profesa Said Ali Vuai, kaimu mkuu wa Chuo cha Sayansi Asilia na Hisabati kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, na mada tunaangazia kuhusiana na mashindano ya kitaifa ya hisabati. Profesa Vuai, karibu sana katika studio zetu.
Asante, asante, asante.
Na pole kwa safari kutoka Dodoma. Nadhani umetuletea mambo mazuri kuhusiana na hisabati Dar es Salaam.
Sawa sawa kabisa.
Naam. Hisabati, ukiambia mtu hisabati ni mgogoro, lakini kwanza nasema somo la hisabati ndio malkia wa sayansi na teknolojia. Tunahitaji sana wanafunzi wasome somo la hisabati ili kuweza kuendeleza sayansi na teknolojia ambayo itasaidia katika utekelezaji wa sera ya viwanda ambayo inaonekana kuwa mwelekeo wa serikali yetu katika kukuza uchumi wa nchi. Profesa, niambie, naambiwa hesabu ni mgogoro, hebu niambie mwelekeo wake kwa sasa ukoje hisabati?
Asante, asante ndugu mtangazaji. Kweli kama ulivyosema kwamba hisabati ni mgogoro ambao hapa inaonekana na mwelekeo wake, tunaweza tukasema kwamba mwelekeo wa hisabati pamoja na changamoto, lakini sio mbaya sana kama ambavyo tunafikiria, kwa sababu nyingi. Kama tunavyojua kwamba hesabu hatuwezi kukwepa. Ndugu mtangazaji, kama unataka uelewe tu umuhimu wa hisabati, hata katika maisha yetu ya kawaida lazima uwe na hisabati. Ukiliangalia hata shati lako hilo, wakati unampelekea wewe fundi, lazima achukue vipimo, na vipimo hivyo lazima vina hesabu.
Ndio.
Wewe hata nyumbani kama unataka kupika chakula, lazima ujue kwamba unaweka vijiko vingapi vya chumvi, sijui maji kiasi gani na nini na nini. Kwa hivyo zote hizo ni hisabati. Unataka kuenda dukani, lazima wewe ujue kwamba hisabati unazitumia hisabati kwa ajili ya kwa labda unanunua kitu hichi kwa shilingi ngapi, unarejeshewa shilingi ngapi, na wewe alizokurejeshea ziko sawa sawa au labda zimepungua. Kwa hivyo, kwa maana nyingine, kama kweli tunataka tuyafurahie maisha yetu ya kila siku, lazima tuzifurahie na hisabati. Hii ni katika maisha ya kawaida, lakini kama unataka kuja kwenye maisha ya teknolojia, hakuna teknolojia yoyote ambayo itakuwa ni inawezekana bila ya kuwa na hisabati. Kama ukiangalia hiyo tunayozungumza kwenye communication size, mawasiliano ya teknolojia, hisabati inachukua nafasi kubwa sana. Usalama wa mitandao ambao saizi ni changamoto kubwa sana, unasikia kila siku kwamba leo sijui kuna wizi umetokea kwenye ATM, sijui kimetokea na kitu kama hichi. Zote hizo maana yake ni kwamba ili ziweze kufanyika vizuri, lazima hesabati iwe na nafasi yake. Kwa maana hiyo, mwelekeo wa hisabati tunaweza kusema kwamba bado inaonekana ni changamoto kwa sababu imekosekana ile motivation ya watu kuipenda hisabati, lakini ili kama tunataka tuyafurahie maisha, lazima maisha tuzipende na hisabati. Vinginevyo basi maisha tunaweza kujikuta kwamba kila kitu na inaweza akasema kwamba almost maisha yanaweza kuwa hayawezekani bila ya kuzipenda hisabati.
Unadhani tunaweza tukafikia eneo hilo tukapenda kama tunavyopenda mpira?
Sisi hicho ndo ambacho tungependa kifikiwe, na kwa juhudi ambazo tunafanya, kuna siku ambayo naamini tu watu wataipenda zaidi mathematics kuliko ambavyo hata pengine wanapenda mpira, kwa sababu ya kuona labda faida zake kubwa zaidi, kwa sababu huu mpira unakwenda zaidi kwenye entertainment, lakini hesabati zinakwenda zaidi ya hapo. Kwa hivyo huko ni kwa ajili ya maisha,
Hisabati zinakwenda kwa ajili ya maisha. Kuna mwingine alivyosoma hesabu zilimsumbua mpaka kufika la saba kuja form 4 zilimsumbua. Kwa hiyo akaachana, akajua hizi zinatumika tu kwa ajili ya kufaulu mitihani.
Ndio.
Lakini hesabu zina maana kubwa sana katika maisha yetu ya kila siku.
Kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji, maisha bila ya hesabati haiwezekani. Hata yule ambaye kwamba hajaenda shule, tuchukue tu kwamba wewe ni fundi seremala, wewe kaamua kufika pale kwa mimi nataka kuwa fundi seremala, basi huwezi kuwa fundi nzuri hata kama mtengenezea mtu kitanda au mlango bila ya kuwa na hesabati, kwa sababu wewe anakuja kuambia mtu kwamba mimi nataka unitengenezee mlango ambao utafiti kwenye nyumba yangu hii na hii, anakupa vipimo. Je, utawezaje kutengeneza? Lazima ujue kuweka sawa, urefu wake ni kiasi gani, thickness yake ni vipi. Na mtangazaji, hili ni kuonyesha ule umuhimu wake na changamoto na umuhimu wake, kwamba Kwa kadri tunaokwenda na hii awamu ya tano ambayo inataka kwenda kwenye nchi ya viwanda, hatuwezi kwenda kwenye nchi ya viwanda bila ya kuwa na hisabati. Na kitu kingine ambacho kwamba unaweza kukiona rahisi kabisa, kila mmoja wetu katika Watanzania washawahi kujenga nyumba. Angalia wewe, tuchukue ile fundi wetu ambao tunao Watanzania, uende ukamwambie tu kwamba mimi nimejenga nyumba yangu hii, halafu ukatafute na fundi mwingine kabisa ambaye anakutengenezea labda furnitures, anakutengenezea milango. Kama hajakwenda kuiona physical akaadjust pale, basi naamini kwamba utakachokwenda kuchukua huwezi kukifitisha moja kwa moja. Sasa kama uwezo wetu hatutumie hesabu vya kutosha kwa namna hiyo, itakuwa ni ngumu sana kuweza kupata soko la nje, kwa sababu soko la nje unatengeneza kama sisi tuna rasilimali nyingi. Tuna rasilimali za miti ambazo unaweza kutengeneza, badala ya kupeleka magogo, tungependa kwamba tutengeneze vitu ambavyo vishatengenezwa, tunaongeza thamani.
Ndio. Tungeongeza thamani hapa hapa.
Lakini ili ukiweza kutengeneza, kukiongeza thamani, lazima uwe na uwezo wa kutengeneza kitu ambacho ni very katika high standard, ambayo mtu wa Kenya anaweza kukitumia, mtu wa Europe anakitumia kwa sababu anajua dimensions zake. Akijenga nyumba yake anajenga hivi, furniture yake itakwenda kufiti hapa, mlango wako utafiti hapa, kama ni roofing itafiti hapa. Hicho vipimo lazima ni muhimu, na hiyo inawezekana tu kama mtu kweli atakuwa ni mzuri kwenye hisabati.
Sasa hisabati tumetoka huku chini tunaendelea. Mmekuja na mkakati gani pale Chuo Kikuu cha Dodoma?
Kwanza tuna mikakati mingi, lakini niseme tu kwamba mkakati wa mwanzo ambao kwamba vision ya Chuo Kikuu cha Dodoma ni kuwa ni center of excellence. Na Chuo Kikuu cha Dodoma kina college zake saba. Moja katika college hiyo ni college ya sayansi ya asilia pamoja na hisabati. Katika college hii ya sayansi ya asilia na hisabati kuna skuli nzima ambayo hii inaitwa skuli ya hisabati. Lengo lake ni kuhakikisha kwamba hisabati inafundishwa kwa hali ya juu kabisa, imepewa kipaumbele kufundishwa. Na katika hiyo skuli ya hisabati kuna department mbili, department ya statistics pamoja na department ya mathematics. Lakini Chuo Kikuu cha Dodoma pia ndio chuo kikuu cha mwanzo kabisa kuwa na degree za hisabati tupu, ambapo tunaita Bachelor of Science in Mathematics. Lakini pia utakuta zingi ambazo zimechanganywa baina ya mathematics na course nyingine, lakini Chuo Kikuu cha Dodoma kikaja na program pekee ambayo inaitwa BSc Mathematics, na pia ikaja na program ya MSc Mathematics. Hizi program zinafundisha hisabati tupu, tunasema pure mathematics. Na kwa kweli tumefikia katika level nzuri kabisa kwamba wale wanafunzi wetu ambao wanamaliza katika Chuo Kikuu cha Dodoma katika degree za hisabati wanafanya vizuri kabisa na wanapata nafasi nzuri kabisa. Kuna chuo ambacho kwamba ni cha mathematics, tunaita AIMS, ni African Institute of Mathematics. Wanafunzi wetu ambao wana graduate pale ni wengi kabisa ambao wanapata nafasi. Chuo hii African Institute of Mathematics ni Afrika nzima, na wanafunzi wake wanatoka Afrika nzima.
Afrika nzima, yani ni chuo kilichoanzishwa na Umoja wa Nchi za Afrika.
Ambacho kina makao yake makuu kiko South Africa, lakini wana tawi lao pia hapa Bagamoyo. Kwa hivyo Bagamoyo
Wanatawi hapa Bagamoyo kwa sababu ni hesabu hesabu watu bado hawajajua.
hawajajua. Ndio maana sasa haipati ile audience kwa sababu ya kwamba ni hesabu hesabu.
Lakini naam, hesabu hesabu sasa.
Lakini wakati tunafanya ile analysis kuangalia wale wanafunzi wetu wanapata nafasi vizuri tu.
Naam.
Mwaka jana wamepata, mwaka huu pia wanapata.
Wanapata nafasi nzuri kabisa.
Yaani kila mwaka kuna wanapata hiyo.
Kwa hiyo Mheshimiwa anaposema tunajenga uchumi wa viwanda, bila shaka rasilimali watu inatosha.
Sasa
Sasa hisabati hizi mnazalisha pale
rasilimali watu ambayo inatosha kabisa kwa skuli tu ya Mathematical Sciences kwa sasa hivi ina wanafunzi kama 569 ambao wanasoma hisabati, kwa maana kusudia kwamba BSc Mathematics wanasoma BSc Statistics, lakini na ambao wanasoma na MSc Mathematics pamoja na MSc Statistics.
569.
Kwa hiyo narudi tena kwenye zile labda mkakati gani ambao tunao pamoja na kuwa na hiyo hizo za BSc Mathematics kama za undergraduate, tunazo pia na level ya masters wa mathematics, lakini tunao pia na statistics. Lakini kwa sababu ya kwamba watu wengine waliogopa mapema, tunazo pia diploma ya statistics lakini pia tuna certificate in statistics ili waweze kwenda huko, kwa sababu ya kuona kwamba ile changamoto, tukasema tusiende juu tu, unaweza pengine ukakosa watu, lakini na hata wale wa chini kidogo wawe na uwezo wa kuendeleza kufikia sehemu ambayo kwamba kila mtu atafikia ataipenda hiyo hisabati.
Wakataka kwanza wafanye mazoezi huku ili ndio waje wapande baadaye. Nadhani tukielekea 2025 mnaweza kuwa mmesaidia katika utatuzi wa uhaba wa walimu wa hisabati hususan katika shule za msingi au pia shule za sekondari. Maana unaenda maeneo unakuta mwalimu ni mmoja anafundisha form 1 mpaka form 4 huyo huyo.
Na tuna kama Chuo Kikuu cha Dodoma tuna nafasi kubwa ya kwa kweli ya kulitatua hilo tatizo la walimu wa hisabati. Pamoja na kwamba tuna hawa walimu ambao tunafundisha BSc Mathematics kama ilivyo, lakini pia Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kupitia college ya Natural Science and Mathematics pia wanatoa hiyo degree za ualimu wa sayansi au BSc with Education. Na moja katika combination ambayo wanasoma ni hii ya mathematics.
Aha.
Kwa hiyo ule uwepo wao wa wanafunzi ambao wanasoma tu mathematics na inawajengea kwamba msingi mzuri hata wale ambao wanataka kusoma kwamba BSc with Education lakini wakameja kwenye mathematics. Na hii sasa hivi tumeiongezea ile combination ya mathematics. Iko mathematics ambayo mtu anasoma mathematics na chemistry. Kama tunavyojua kwamba ili uwe mwalimu kulingana na sera za Tanzania unatakiwa uwe na masomo mawili ya kufundishia. Kwa hivyo sisi tunazo hizo masomo mawili ambayo ni mathematics yako na chemistry.
Ndio.
Kuna mathematics ambayo mtu anasoma na physics, mathematics anasoma na ICT, kuna mathematics anasoma na geography. Kwa sababu ya hizi combination zilivyo nyingi, kwamba hii tunaweza kumaccommodate mtu ambaye akasoma PGM, kuna mtu ambaye akasoma PCM na hizo EGM, wote hawa wanaweza kusoma zile mtaala wa walimu ambao unajumuisha na mathematics. Lakini pamoja na hiyo pia kuna watu ambao wanasoma ualimu lakini na somo la mathematics, kama wanasoma bed science kwenye somo la mathematics. Kwa hivyo unakuta kwamba ile college ya sayansi asilia na hisabati ina kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba inafundisha hizi somo la mathematics. Na labda mtangazaji, kwa kupeleka mbele, si kwamba tunamalizia kuwafundisha hawa watu ambao wanasoma mathematics tu alafu na wale walimu tu, lakini chuo chetu kwa kupitia department ya mathematics pia inafundisha hesabati kwenye vyuo vingine vilivyo ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Kuna chuo cha ardhi na madini, wakati wanasoma kozi zote ambazo za hisabati zinafundishwa kutoka kwenye chuo chetu
Kutoka kwenye chuo cha UDOM.
cha, kwa sababu nasema ile structure ya UDOM ina vyuo saba ambapo
Ndio. Ina vyuo 7. Kwa hiyo ile mwamvuli wake ndio ile UDOM.
mwavuli wake ni UDOM.
Lakini ndani mle kuna vyuo vingine,
Kuna vyuo Sasa ndani ya hivyo vyuo sisi cha kwetu ni kimoja ambacho kuna chuo cha sayansi asilia na hisabati, lakini kinafundisha hesabati katika chuo chote kikuu cha Dodoma.
chuo chote cha Dodoma.
Kwa maana hivyo vingine labda vyuo cha kompyuta kipo chengine, hesabati zinafundishwa kutoka chuo cha sayansi asilia na hisabati, na kuna chuo cha ardhi tuseme na madini, tunasema College of Earth Sciences, hicho nacho pia hesabati wanachuo, kwa sababu structures ambavyo Chuo Kikuu cha Dodoma kinataka kiwe kina recognize inachoitwa kwamba Center of Excellence. Center of Excellence tuna maana gani? Kwamba tuna kitu kinaitwa hesabati. Kuna department ambayo kuna department ya hesabati. Hii ndio ambao watakuwa na jukumu wao wa kuifundisha hesabati kwa chuo kizima cha Dodoma. Hata kama mtu ambaye anataka kusoma hesabati anataka business, uchumi. Uchumi nao lazima uwepo ili uweze kufanyika, lazima uwe na hesabu.
Ili uweze lazima kuwe na hesabu,
Kwa hivyo na maana wa hesabu atatoka ambao kwa maana kozi ambazo zina hesabati lazima zifundishwe na mtu kwa sababu ni mtaalamu.
zitoke na watu wa sayansi asilia na hisabati.
Kwa hivyo tunaamini kwamba kuutumia ule utaalamu kwa mtu ambaye kweli anasoma hesabu, hesabu ndiyo culture yake, hesabu ndiyo maisha yake, basi atakuwa na uwezo mzuri na mbinu nzuri zaidi za kumfundisha mtu hesabati akaelewa. Kwa hivyo tunapofikia kwenye hiyo ya 2025, tunaamini kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma kinaweza kuwa na athari za kubwa sana kwa kuweza kulipunguza au kama sikuliondoa kabisa tatizo hili la hisabati.
5.
Sasa tukiangalia na uwezo wetu wa Chuo Kikuu cha Dodoma kwamba tuna uwezo mkubwa, In terms of hizo rasilimali watu pamoja na rasilimali nyingine kama majengo na hivyo.
Rasilimali watu.
Kwa hivyo tunakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi wengi zaidi, hivyo ambavyo tunaweza kupata wanafunzi walimu wengi ambao watakwenda vijijini huko na kupunguza tatizo la hisabati.
Naam, mtazamaji, ni Profesa Saidi Ali Vuai, kaimu mkuu wa Chuo cha Sayansi Asilia na Hisabati kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Lakini baadaye tutajiunga pia na Dr. Olga ili aweze kuzungumza nasi hususan kuhusiana na hisabati. Lakini kwanza tupate